Mambo ni mengi na muda ni mchache, tena ni mchache haswa. Ebana, kitu ambacho kimemtokea RAYVANNY kwa Baba Levo ni the same kama kitu ambacho kilimtokea Vunja Bei, Fred Vunja Bei kwa Baba Levo. Kama unakumbuka kipindi kile walizinguana kidogo, alafu Baba Levo akapost kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, alafu watu wengi tulihisi pengine ni kiki, lakini mpaka leo hii tunaona mambo hayajakaa sawa. So pengine Baba Levo alimaanisha na kitu kilikuwa serious. Ndo kitu ambacho kimemtokea tena Vanny Boy RAYVANNY leo hii pamoja na Baba Levo inaonekana wamezinguana na Baba Levo amemchana makavu RAYVANNY Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Ndo kitu ambacho alikifanya kwa Fred Vunja Bei hiki hiki. Ameposti picha yake ya RAYVANNY kama unavyoiona, alafu akaandika ujumbe ufuatao: kwa mara ya kwanza leo nimekuona mpuuzi sana, akamtag RAYVANNY, acha dharau na kuonya tena, acha dharau. So anasema kwamba kwa mara ya kwanza leo hii amemwona RAYVANNY ni mpuuzi sana kwa mara ya kwanza, akamwambia kwamba acha dharau na kuonya kwa mara nyingine tena kwamba acha dharau. Hakuishia hapo, akaposti ujumbe mwingine ulikuwa na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: nidhamu sio uoga, heshima ni kuheshimiana. Alafu akausindikizia huo ujumbe na caption iliyosomeka kama ifuatavyo: usinidharau na wakati mimi sijawahi kukudharau wala kukuvunjia heshima, unapata dhambi kubwa sana. So huenda anamaanisha kwamba RAYVANNY amemdharau au amemfanyia kitu gani, we don't know. Lakini kwa nini amekimbilia sana huku kwenye mtandao wa Instagram wakati walikuwa na uwezo wa kuyasuluhisha na kuyamaliza huko private au kumtumia message kwamba sijapendezwa na hili na hili na hili, lakini wameamua kulipuana huko kwenye mtandao wa Instagram. We don't know kitu gani hasa kinaendelea hapa kati ya RAYVANNY, Vanny Boy pamoja na Baba Levo, Baba Levo mtaalamu fundi manyumba. Baba Levo ni mtu ambaye naweza kusema kuna baadhi ya siri sidhani kama unatakiwa kumwambia kila kitu, maana yeye akichukia kidogo tu anaweza kulipua kila kitu ndani ya muda mchache sana. So watu wengi ambao wanaishi naye inabidi waishi naye kwa tahadhari. Ni mtu ambaye hawezi kucontrol temper yake. Unajua watu wengi waga tuna hasira sana hapa duniani, lakini kuna baadhi ya watu tunaweza kucontrol temper yetu na tukamaliza hasira zetu huko private, huenda nikakuchana huko kupitia message WhatsApp au na vitu vingine kama hivyo. Lakini Baba Levo ni mtu ambaye hawezi kabisa kucontrol temper yake. Ukimzingua na yeye pia anakuzingua on public, hata kama wewe umemzingua private. Maana yeye na RAYVANNY huenda kama kweli wamezinguana basi watakuwa wamezinguana private, lakini Baba Levo, Baba Levo mtaalamu fundi manyumba amekuja public na kumwattack Vanny Boy RAYVANNY. Au kuna kitu hapa wanakitengeneza au ni kiki? Maana wasanii siku hizi ni mengi, hatujui. Lakini kwa Fred Vunja Bei ilikuwa hivi hivi na watu wengi tukahisi pengine yeye pamoja na Fred Vunja Bei wanatengeneza kiki, lakini mambo yakawa serious. Fred Vunja Bei pamoja na Baba Levo right now ni kama hawapatani hivi. So mambo ni serious na sio kiki kama watu wengi tulivyokuwa tunadhania hapo awali. So huenda na hii issue pia inaweza kuwa kweli serious. Baba Levo ni mtu wa hivyo, ana mind alafu inakuwa kama kiki, akipost kama hivi inaonekana kama kiki, lakini unaweza kukuta mzigo ni serious kabisa, wamezinguana. So we don't know kitu gani hasa wamefanyiana huko private mpaka Baba Levo ameamua kuja on public au ameomba fedha, wamezinguana huko na vitu vingine kama hivyo. We don't know chanzo cha yeye kugombana na Fred Vunja Bei inasemekana kwamba ilikuwa ni fedha, lakini Baba Levo alidai kwamba sio fedha. Alimpigia Fred Vunja Bei simu, Fred akampa mwanamke ampokelee, na kwa RAYVANNY hatujui hasa ni kitu gani kimewafanya watu wawili wagombane, watu ambao walikuwa ni marafiki. Kwa wale ambao pengine hamfahamu au mmejisahaulisha, naomba niwaambie kwamba Vanny Boy RAYVANNY tunaweza kusema ndo mtu ambaye amemweka Baba Levo kwenye reli. Alimwamini Baba Levo na kumpa nafasi kwenye ngoma yake ya kwanza, ile ambayo alifanyia ndani ya trend, na Baba Levo akaanza kurudi mjini taratibu kabisa. Baadaye akaaminiwa na Simba, akawa mpaka mtu wa karibu na Simba, I mean mpambe wa Simba, au kwa Kiswahili cha siku hizi mnawaita chawa. Watu wana maoni gani kuhusiana na hilo tifutifu Ambalo linatajwa kuwepo kati ya RAYVANNY pamoja na Baba Levo, Baba Levo mtaalam fundi manyumba. Ni kiki inatafutwa au ni kweli? Anaitwa DJ Mami Official anasema kwamba huu ni muhaho Baba Levo ahaha. Anaitwa Hilnas anasema kwamba no, aliweka emoji za kucheka, alichekeshwa sana na hicho kitu. Anaitwa Amorich anasema kwamba mtajuana wenyewe na kuja kushtaki Insta, tukusaidie nini baba we. Anaitwa Mustafa Musa anasema kwamba na wewe ipo siku utamtukana hata simba, ueleweki wewe, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Praise Paul anasema kwamba mbona kavaa gunia au sasa amekuwa chizi jamani. Anaitwa On Paul anasema kwamba ushanyimwa hela hapo, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Official Gerard Tem anasema kwamba Baba Levo umepatwa na muhao au umehaha. Msemo wa Baba Levo huo. Anaitwa Yasin Furniture anasema kwamba Baba Levo apata muhao aha. Anaitwa Kajala Masanja, hii ni fan page, anasema kwamba kwani fundi majumba vipi tena bosi wako huyo ujue, mbona unamposti hivyo jamani? Anaitwa Mark Juma anasema kwamba sinye familia mnaleta mambo kwa mitandao kwa nini jamani? Anaitwa Chombeza anasema kwamba haha, Baba Levo nakumbuka na wewe ulilivaaga kipindi ni mdogo, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Moshi anasema kwamba umeomba hela, mtu akisema hana unaanza kukorocha. Anaitwa Official Victor anasema kwamba kimeumana. Anaitwa Crois Investment anasema kwamba bosi kakunyima teni nini mwanangu. Anaitwa Prince anasema kwamba kimeumana. Anaitwa MC Mboneke anasema kwamba naomba hii irudiwe, mimi sikuwepo pindi unaposti, irudiwe irudiwe. Anaitwa Zaria 1524 anasema kwamba hata uvae gunia bado uko single unapendeza. Alirudia ile mistari ambayo RAYVANNY na Vanny Boy aliwahi kuimba kwenye moja kati ya ngoma zake. Anaitwa Tanzania Buses anasema kwamba kimeumana hiki. Anaitwa MC Evarist anasema kwamba du, usifanye hivyo Baba Levo. Anaitwa nani anasema kwamba kimeumana. Naona watu wengi hapa wanasema kimeumana. Huyu mwingine anasema kwamba yani Baba Levo ukimtibua tu anakuja kuposti Insta. Du. Watu ambao wanamaliza hasira zao hivyo jamani ni wabaya kweli kweli. Ukimtibua kidogo tu basi anakuja kukuanika Insta, sio poa. Anaitwa Pastor anasema kwamba kumbe ndivyo anaona kijana umeotambawa sasa, unatukana mabosi zako, akamtag Baba Levo. Anaitwa Olei nani huyu anasema kwamba kaanza kutukana mabosi zake, soon Diamond atatukanwa hapa. Anaitwa Isla anasema kwamba unagombana na kila mtu, bado Simba sasa utakuja kugombana naye wewe ushindwi. Anaitwa Anwal anasema kwamba mbona ukimbilia Insta, simngemalizana huko huko jamani. Anaitwa hii comment ya mwisho jamaa naisoma. Anaitwa Masunga anasema kwamba huo ni muhao umehaha, akamtaka Baba Levo acha dogo avae gunia, ni ubunifu, mbona mkwewe alivaa vijiko uma na visu kusema dharau. Sio kwa sababu ya hiyo picha, huyu alijua ni hiyo picha ambayo Baba Levo aliposti, kumbe kuna issue zao nyingine. Hicho ndo kitu ambacho nilihitaji kujuza kilichofanywa na Baba Levo, Baba Levo kwa Vanny Boy RAYVANNY. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.